Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema tayari serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha ujenzi wa daraja la mto Kilombero unakamilika ifikapo mwezi Novemba mwaka huu ili kumaliza changamoto ya usafiri inayowakabili wananchi wa wilaya za Kilombero na Ulanga mkoani Morogoro. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo wilayani Kilombero mkoani humo mara baada ya kukagua maendeleo ya kivuko cha MV Kilombero kilichokuwa kikikarabatiwa kufuatia kuzama mwishoni mwa mwezi Januari, ambapo amesema tayari serikali imemlipa mkandarasi zaidi ya shilingi bilioni 11 ili kuhakikisha ujenzi wa daraja hilo unakamilika kwa wakati. Mwandishi wetu Egidius Audax anayo taarifa kamili.
Mnamo Januari 27 mwaka huu, kivuko cha MV Kilombero kilizama kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali katika mto huo na kusababisha kifo cha mtu mmoja pamoja na upotevu wa mali. Kufuatia ajali hiyo, serikali imekuwa ikifanya kila linalowezekana kurejesha huduma ya usafiri katika eneo hilo, ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameruhusu rasmi kivuko hicho kuendelea kutoa huduma baada ya ukarabati wake kukamilika.
Tumefanya kwa nguvu zetu zote, tumetumia weledi mkubwa na tumefanya kwa kasi inayotakiwa kama serikali yetu inavyokwenda, ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaokaa upande mmoja na upande wa kule waweze kupata huduma kama kawaida.
Aidha, Profesa Mbarawa amesema katika kutafuta suluhisho la kudumu la usafiri katika mto huo, serikali imejipanga kukamilisha ujenzi wa daraja ifikapo mwezi Novemba mwaka huu.
Lakini kuleta jambo la kudumu kutatua tatizo hili, serikali tumejipanga kuhakikisha daraja lile pale linamalizika mwisho wa mwaka huu. Wiki mbili zilizopita tumetoa shilingi bilioni 11.2 kwa ajili ya kumpa mkandarasi ili daraja hiyo imalizike mara moja.
Lakini je, ni ipi kauli ya wananchi wa wilaya za Ulanga na Kilombero?
Na hivi sasa zile life jacket zimetolewa mpya, na tutakapoingia sasa tutakuwa tunachukua kimoja kimoja, tunavaa, tunaendelea na usafiri wetu.
Hapa mpaka sasa hivi wananchi wanaingia kwenye feri kabla ya magari kuingia. Wanaruhusiwa wananchi wanaingia kabla ya magari kuingia, na wakati wa kutoka magari yanaanza kutoka kabla hawajatoka abiria, wananchi hawajatoka.
Itakumbukwa kuwa ujenzi wa daraja katika mto Kilombero ni sehemu ya mkakati wa serikali tangu awamu ya kwanza uliolenga kujenga madaraja ya kudumu katika mito mikubwa hapa nchini, likiwemo daraja la mto Rufiji mkoani Pwani, daraja la Kirumi mkoani Mara na la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kutoka wilayani Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Egidius Audax, TBC.